Yakubu Suleiman, golikipa ule wa JKT Tanzania, pamoja na Wilson Nangu ni chaguo la kocha mwenyewe Fadlu Davids.
Fadlu.
Yes. Wakati anaondoka tu, moja ya majina ambayo aliacha mezani ni hawa wachezaji wawili. Na Yakubu Suleiman, unajua mkataba wake ulikuwa unaisha, lakini wakati tunaelekea mwisho, tetesi za kuhusishwa Simba zilipoanza, JKT Tanzania wakampiga mkataba mwingine wa miaka 2. Umeona? Kwa hiyo Simba mimi naamini kuwa nasa hawa wachezaji wanaweza. Wakitoa kibunda, sidhani kama JKT Tanzania atakuwa na msuli wa kubishana na Simba sokoni.
Sasa wanakwama wapi?
Kama Simba wataweka pesa ya kueleweka ambayo itawashawishi JKT Tanzania, lazima Simba JKT wataichukua hiyo pesa mezani.
Unajua Mwembo ni vipi? Hivi vilabu sasa hivi vimejifunza kitu kimoja, vimeamini kwamba kwenye kuuza wachezaji unaweza ukanufaika. Kwa hiyo kitu pekee ambacho JKT Tanzania kimewafanya wawe na kiburi cha kuongezea wachezaji wao mikataba, kwa sababu wanaamini kwamba kama kweli Mwalimu Fadlu Davids ndo alikuwa anawahitaji hao wachezaji, atashinikiza kwenye uongozi wa Simba Sports Club walete ofa mezani kwa ajili ya kununua wachezaji hao, na kama italetwa ofa mezani basi na wachezaji wana mkataba wa miaka mitatu mitatu, amini kwamba haitokuwa ofa ya kitoto mradi kuwashawishi JKT Tanzania waweze kukubali kuwauza wachezaji wao. Ndio maana kitu ambacho kimetokea kwa JKT Tanzania, wanaamini kabisa kwa mchezaji kama Wilson Nangu wanaweza kwenda kuvuna kiasi kikubwa cha pesa, kwa mchezaji kama Yakubu Suleiman na jinsi ambavyo ana perform kwenye national team, wanaamini kwamba ofa yake haitokuwa ndogo, na ndio maana wameongeza mkataba haraka haraka, wametumia.